ASOV. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele, tusonge mbele.
Ni ASOV TV kwa mara nyingine tena ukiwa na Hamu Irakoze kuletea kile kile kipindi Tuende Kazi. Leo hii tuna kitu cha utofauti sana, maana tuko kwenye mwisho wa mwaka na tunakwenda kufunga mwaka thabiti na maridadi kabisa ukiwa na Hamu Irakoze, na leo hii tunakwenda kukutana na watangazaji sisi wote kwa pamoja wa ASOV TV.
Wapenzi wa ASOV TV popote mlipo, na wasalimu sana. Ni mtangazaji wenu Nancy Amanda kwenye microphone na nawapenda sana sana sana. Kwa watu ambao hamjafanya subscribe, please fanyeni subscribe. Pia mwe mnakumbuka kulike, kushare na kucomment. Sana sana kushare kwa wenzenu ili habari zetu za ASOV TV ziwafikie watu wote dunia nzima. Kabla ya kuanza kipindi chetu, ningependa nimsalimie visionnaire wetu Papa Pierre Apotre hapo popote alipo, bila kuwasahau mama Aline Shopping popote walipo. Jamani, today's fire itakuwa ni moto kwa sababu tunakuja leo kwa ajili ya changamoto za mwaka mzima na vitu vingi ambavyo tumevipitia mwaka mzima. Leo tuko hapa, niko hapa lakini nasema tuko hapa kwa sababu nakwenda kukutana na wenzangu ambao tunafanya nao kazi. Sijawasahau wafanyakazi wenzangu, watangazaji wa ASOV Congo, Uvira, Lubumbashi, Tanzania na dunia nzima. Sijasahau hata wafanyakazi wa ASOV hapo Stockholm. Endelea kufuatilia kipindi chetu. Ni Nancy Amanda kwenye microphone.
Wapenzi wote watazamaji wa ASOV TV popote pale mlipo, tunawakaribisheni kunako kipindi hiki, kipindi maalumu cha kuweza kumalizia mwaka 2020. Uko nami Ashura Kasim, natumai Darishka ukiwa hapo Londres unatupata 5 kwa 5 kabisa. Tunakupa hai na vile vile tunakupa pole sana, pole sana na musba. Vile vile Dajan ukiwa hapo Sweden na wewe vile vile tunakupa hai na heri ya mwaka mpya, bila kumsahau Papa Porte Pierre. Tunakupa salamu za rambirambi ziweze kufikia.
Ni ASOV TV kwa mara nyingine tena ukiwa na Hamu Irakoze. Leo hii nimesema tunakwenda kuzungumzia kitu cha tofauti kabisa. Leo hii nadhani tuko kwenye mwisho wa mwaka, tunakwenda kutoa salamu za rambirambi kwa ndugu watazamaji wetu. Tunakwenda kuongelea mambo ya kimaisha, uchumi na mambo mengi, sije nyingi ambazo tutakuja kuzisikia kwenye siku hii ya leo. Tuna vitu vingi sana ambavyo tutakuja kuvionyesha hapa hapa ni kwenye ASOV TV na ukiwa na Hamu Irakoze. Karibu sana Dabishu.
Asante sana dada Hamu.
Ndio, karibu sana.
Vipi hali yako kuhusu mwaka mpya?
Salama. Mwaka mpya, namshukuru Mungu kwa kweli, maana nimepitia mambo mengi, alhamdulillah, namshukuru Mungu niko salama.
Ndio kabisa.
Ndio. Vipi na ulikotoka huko?
Na mimi vile vile namshukuru Mungu, tuko salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Familia, watoto? Vizuri sana. Basi ni kwenye ASOV TV mambo ni salama tu, yani Dabijou kafika, nadhani mmemwona huyo hapa. Karibu sana Danasi.
Asante.
Za kutwa wazima.
Nzuri za kwako?
Mi salama, namshukuru Mungu.
Aturi, sijachelewa sana.
Karibu sana, umefika wakati muafaka kabisa wa kipindi kizuri sana kwenye ASOV TV cha kumalizia mwaka. Mwaka umekwendaje kiupande wako?
Kwanza naweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu mwaka wa 2020 ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na misukosuko fulani, lakini tuko salama.
Ndio.
Yeah.
Alhamdulillah, anasema kuwa pia na yeye yuko salama. Cha kwanza niseme tu kwanza nimefurahi sana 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 tena sana, na nadhani sio furaha yangu tu peke yangu, hata watazamaji wangu pia nadhani nimefurahi kuona tumekutana sote kwa pamoja, watangazaji wa ASOV TV. Kiupande wangu mwaka 2020 umenipitia na mtihani mkubwa sana, na mtihani ambao nimeona kwa watu wengine pia, hasa kina mama, kina kaka, kina dada, watu ambao wanafanya biashara kuhusu mambo ya corona. Mara huyu anakuambia uchumi umeshuka kwa sababu gani? Mipaka imefungwa. Sasa sijui kwa upande wenu ili swala mmelichukuliaje? Mimi kwa upande wangu limenipa stress sana.
Unaona kuwa huu mwaka 2020 ni mwaka ambao tutauandika kwenye ajenda.
Ndio.
Amini hicho kitu kabisa.
Unajua mi kitu ambacho naweza kusema ni kwamba kweli wafanyabiashara wamepungukiwa, Watu ambao labda walikuwa wanategemea kuvuka nchi ndio wakatafuta maisha, hata watu ambao wako hapa nchini pia, hata watu ambao wako, yani unajua hii corona haijaribu tu kwa watu wa Afrika. Kwanza Afrika naweza kusema ni afadhali. Watu wa Ulaya ndio wanateseka sana.
Ndiyo, ni kweli, ni kweli.
Kumbuka kuwa kuna wale ambao walikuwa na hamu ya kuja kutembea Afrika. Unajua kama hicho kitu kipo kabisa, unakutana mtu alikuwa na hamu ya kuja kutembea Afrika, ila kwa sababu ya corona hakuweza kuwasili nyumbani. Unakutana hata familia hapa Burundi wamekumbuka watu wa huko, ila ilikuwa ngumu kidogo, ila afadhali hivi naona.
Corona inaanza, watu hawafanyi kazi, wako nyumbani. Unakutana mwanaume alikuwa na ile tabia ya kumpiga mke wake, alikuwa na ile tabia ya kumnyanyasa mke wake.
Yeah.
Ndio nikasema unyanyasaji umekuwa mwingi kuliko mwanzo, kwa sababu anakuwa na muda mwingi sana na mke wake. Unaona, anavokaa muda mwingi na mke wake, ndo unakuta labda alikuwa anampiga mara moja kwa siku, usiku akirudi, kwa sababu anashinda wote toka asubuhi mpaka jioni, basi tafika jioni ameshapigwa kama mara 10. Hapo ndo unyanyasaji unakuwa ni zaidi na mwanzo, kusema ukweli. Kweli corona,
Haina maana ya kujilaumu kwenye hili janga la korona, maana hii hali imesimamisha mambo mengi ulimwenguni, na si kwako peke yako.
Unajua tatizo liko wapi? Tatizo ni pale mtu unapomuoa mwanamke ambaye asiyokuwa na bahati katika maisha yake. Hakuna kitu ambacho mume atashika kikashikika.
kweli corona imeharibu vitu vingi.
Inawapa watu wengi sana mtihani kwa sababu ni vile nishasikia kwa watu, kuna watu wanachukua mboga huko wanatuma Europe, wanachukua vitenge wanatuma Europe. Sasa hivi hiyo hakuna tena, na hiyo unaona mtu alikuwa anakidhi mahitaji yake, sasa kwa hiyo anakuwa amesimamiwa na kila kitu nyumbani inakuwa kimesimama, na huyo pia ni mtihani mwingine ambao upo.
Hata nakumbuka kuna mama uliwahi kufanya naye interview akakwambia sijui kazi zake alikuwa yeah.
Yeah, Kongo Uvira anatoa bidhaa Burundi anapeleka Kongo. Sasa mipaka mpaka hadi sasa imefungwa, na taarifa ambazo zilizopo haijulikani mipaka inafunguliwa lini.
Tunaingia Kongo, tunabeba burowe, tunabeba vitunguru, unabeba mavoka, unabeba nani hii michungwe, ndio tunabeba wanauza. Tunatoka hapa tunaenda kufika Mulongwe, tuko tunatembeleza kukichwa. Tuko tunaenda pale Mkongo, balifunga mpaka. Sasa hakuna kwenye tuko tunaenda kufanya vingine. Fanya haya hakuna uwezo, hakuna faranga za kupanga. Bwana yangu anatumika nani kazi ka ng'ombe, ng'ombe hakuna faranga.
Sasa kwa hivyo hata na huyo ni ngumu sana kusema kidhi mahitaji yake. Unaona mtu anajitegemea, ana watoto, anasumbuka kwa kweli. Kwa sababu anategemea ile akienda Kongo ile na miguu anaenda na miguu, anatafuta riziki yake, jioni anarejea nyumbani. Sasa hivi hana chochote anachokifanya. Sijui anajiendelesha vipi sasa hivi kwenye maisha yake. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo iko kwa kina mama sasa hivi, ni ngumu sana kwa wale ambao wanajitegemea, lakini kina mama.
Vile vile na mimi ningeongezea hapo hapo, ningeongezea kuna historia moja iliweza kunishangaza kabisa, hadi sasa bado ipo kichwani. Kuna mama mmoja aliweza kupata matatizo huu mwaka 2020. Ilikuwaje? Huyo mama alikuwa na watoto wake watatu.
Yeah.
Huyo mama alikuwa na watoto wake watatu. Ile kwa sababu unaona mambo ya corona yale mambo ya kubaki ndani yale. Amini usiamini, alikuwa na wasichana wawili na mvulana mmoja. Amini usiamini, yule mvulana yule aliwapitia wale wadada zake wote akawapa ujauzito.
Imagine.
Huyo mama anaulizia sasa, anasema jamani, nipeni ushauri nifanye nini?
Nini? Wanangu sasa wakizaa mtoto ataitwa nani?
Itakuwaje? Nani? Alafu isitoshi, yule kijana wake baada ya kufanya yale makosa, yule kijana alikimbia. Hayupo nyumbani, watoto wake watatu wa
Mtoto wake wa kumzaa mwenyewe wote.
Akawapa mimba dada zake.
kuzaa. Alafu sasa ajabu, ule mama mume wake alikuwa ameshafariki, alikuwa analea watoto wake mwenyewe. Unaona mambo ya corona?
Mungu wangu, mambo ya corona ni mtihani kwa kweli.
No, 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 no. Ujue kuna vitu vingi vilipitikana huu mwaka 2020. Tuache corona, kuna vingi vilipita, lakini corona ni too much. Unajua kile kipindi cha nani cha maji Katumba, Kajaga, sijui Uvira nini.
Ehe, Kajaga ni kweli.
Yaani watu kweli tulikuwa na ile sisimko, lakini tukifikia corona, Corona ilikuwa too much. Yaani corona iko too much kwa sababu ni kitu ambacho hata hatujui kinaisha lini, hatujui dawa yake inapatikana lini.
Corona ilikuwa too much sana sana. Kwanza nimesikia hivi imefufuka tena upya. Sasa ikifufuka upya, sijui kama kuna mtu alikuwa anategemea kwamba corona hiyo imeisha. Anasikia imefufuka upya, anaona na pressure ndo imeondoa hapo tena, mambo yanavurugana, pressure imepanda, amekufa, anazikwa mazima. Maana tuko kwenye mwisho wa mwaka, wanasema kwenye siku za hatari wenyewe. Lakini sisi tunasema tunamshukuru Mungu kuona tumemaliza mwaka vizuri kwenye ASOV,
Yeah, na kitu kingine tunawashukuru hata watazamaji wetu, watu ambao mlikuwa mnafuatilia vipindi vyetu wakati mgumu, wakati ambao labda hamfanyi kazi, ni vigumu kupata hiyo hela kwa sababu ya kununua hizo MB, kufuatilia vipindi vyetu, lakini bado mko mnatusapoti, mnaendelea kutusapoti na kufuatilia vipindi vyetu.
Sana, na tunawapenda. Ni kweli.
Kusema ukweli ni kitu kizuri sana, na ndio maana ni lazima tutoe shukurani zetu za dhati kwa watazamaji na wapenzi wa ASOV popote walipo, kusema ukweli.
Ndio. Na tunawapenda sana.
Ndio, na vile vile ningekumbushia hata kunako ASOV TV tuliweza kupata changamoto. Sababu gani? Tunaweza kuzungumzia kuhusu vile vipindi ambavyo tulikuwa tukitayarisha.
Yeah.
Tunatoka hapa Burundi tunaelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kongo.
Ile kwenda kurudi hamna.
Hamna tena.
Alafu tena wewe ungesafiri.
Ilikuwa ni safiri lakini imekuwa ngumu. Sijui kwa corona itaisha lini. Nina hamu kabisa.
Na vipi kuhusu labda corona ikiisha, hiyo mpango wako wa kwenda Stockholm bado utaendelea au mpaka tena ni lini tena labda nani kikao kingine
Tunategemea pengine corona ikiisha, sababu unajua kwa hivi inakuwa ni marufuku, wanakataza watu kujumuika kwa pamoja.
ikiisha? Okay.
Unaona kuwa na huu mwaka watu walipata changamoto, hasa hasa sisi watangazaji, unakutana tunatumika sehemu mbalimbali. Ile makonferensi ambayo yalikuwa akifanyika.
Na ile kutembea pamoja kina mama kwenda kufanya biashara zao, ule ushirikiano tena inakuwa hakuna.
Vile vile ukumbuke, ndio. Vile vile ukumbuke kuwa na hata kupata vipindi. Vipindi tofauti. Unaona kuwa watu walikuwa wakipata vipindi vizuri wakiwa kunako ma conference tofauti. Mtu ulikuwa ukienda kwenye conference unapata watu tofauti.
Yeah.
Hivi imekuwa ngumu. Na lazima chifu akudai. Leta kipindi. Inakuwa ngumu kabisa.
Wewe Da Bijou ni mtu ambaye unafanya kazi mpaka kwenye nini redio na TV ya taifa.
Ndio.
Unakuwa yani najisikia tu nikuulize hilo swali japokuwa ndio hivyo tena. Yani mlikuwa mnafanya kazi vipi labda na hizi corona na nini, wakati ni kitu ambacho ni lazima mfanye kazi?
Ndio.
Yeah, kwa sababu TV ya taifa haiwezi kufunga.
Ndio. Ndio. Na hapo hapo ndipo nimekuambia kuna ugumu. Yaani tunadaiwa, unakutana kiongozi hakudai. Leta kipindi. Utakitoa wapi? Na unajua kuwa wakati corona ijawa ilikuwa mtu unaitishwa, unapata barua, unaitishwa fasi fulani. Kumewekwa marufuku kusema kuwa mambo ya kukusanyika kwa pamoja ni vigumu. Sababu mtu ulikuwa hata ukipata message kwenye simu, tunaandaa kitu fulani. Sasa haya mambo ya wanawake unakutana mabinti walikuwa wakisherehekea siku yao.
Hii sio corona.
Aka so corona, maana siku hizi watu tunakuwa tunaogopana, mtu asikohoe, mtu asiumwe mafua. Yaani mtu akiumwa mafua, yani nyote hapa nadhani mna wasiwasi kwa kuona nimekohoa.
Vile vile na ikiwa bado tupo kunako kipindi ambacho wale wapenzi watazamaji wa ASOV wanazidi kututazama, natumai na Darishka.
Yeah.
Darishka uko sambamba kabisa nasi kunako kipindi hiki ambacho tunamalizia mwaka 2020. Vile vile hatuja kusahau Lizette Mary, ukiwa hapo Canada. Tunakupa salamu za rambirambi. Sijui huko corona imekuwaje? Hamjatueleza watu wa huko Europe.
Hapa niko na message ya da Jackie, ya da Jackie Mama Alice Sweden. Anauliza kuhusu hizo changamoto zote ambazo umezipitia za corona, Afrika, sio Afrika tu na huku kwetu corona ilikuwa iko too much. Corona imefanya changamoto iwe dunia nzima, ni kitu ambacho hakitosahaulika. Da Jackie, Mama Ali Sweden, tumesikia swali lenu. Ni kweli Nani hii corona haitosahaulika kabisa kwa sababu ni kitu ambacho kimetrend kwa muda mrefu sana. Tunaweza kusema tumeishi Januari, tumeishi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, afu tukaishi corona, afu tukakua mwezi wa 12, afu mwaka ndo unaisha.
Mimi nitakupa nyingine habari.
Yeah.
Ilikuwa vizuri tuwape wapenzi watazamaji wa ASOV TV nyingine habari.
Kama Wastara Juma hapo Dar es Salaam.
Kama Wastara Juma, wakina Chantale Bisengeta, ukiwapo Kanada, nani, kuna habari nyingine amini usiamini.
Mm.
Mimi kuna habari ambazo nilizipata na itakuwa ngumu kuweza kuzisahau.
Mhm.
Kuna dada mmoja, sijui kwa itakuwa vizuri nimzungumzie, acha tu nichunge siri.
Mhm. Mhm.
Huyo dada alisafiri akiwa na mimba ya miezi kadhaa, ujauzito kwa wale ambao watanielewa vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ujauzito ulikuwa ya miezi kadhaa.
Mhm.
Wameagana na mume wake.
Mm.
Alikuwa anaelekea wapi unajua?
Mhm.
Alikuwa South Africa.
Okay.
Mhm.
Alikuwa ameenda kumsalimia kaka yake.
Mhm.
Basi alipokwenda kule mipaka ikafungwa.
Ikafungwa
Mm.
Ilipofungwa mipaka, ilibidi mtoto azaliwe huko.
Mm. Mhm.
South Africa.
Huyo mtoto ni Msauza, ameshakuja Burundi.
Mm.
Yani mama yake alisafiri ni mjamzito.
Mm.
Na alikuwa anajua maandalizi ya mtoto atayafanya akirudia Burundi, kwa
Labda aki
Ndio.
sababu na baba mtoto alikuwa ni wa Burundi.
Burundi.
Burundi, ndio.
Ilibidi afungiwe mipaka, hizo gharama zote zilikuwa ni za kaka yake. Kaka ilibidi aandae, amfanyie shopping mtoto wa dada yake, afanye maandalizi ya ujauzito.
Mhm. Ndio.
Ona mambo ya corona.
Alipatwa na mtihani, patwa na mtihani.
Alafu nasikia watoto ambao watazaliwa walizaliwa hiki kipindi cha corona, wote jina zao zitakuwa emo labda patakuwa emo ile karantini kwenye jina wanaingizia.
Ah, hiyo itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Niseme tu leo hii nina salamu zangu rasmi kabisa kwa wale wapenzi kabisa na wapa salamu za tunakwenda kuaga kabisa mwisho wa mwaka na kuwatakia heri ya mwisho wa mwaka familia zenu, maisha yenu, wapenzi kabisa wa vipindi vyetu vya ASOV TV na watazamaji wetu. Najua tunapendwa na baba na mama na watoto na wajukuu sote kwa pamoja, sio? Niseme tu napenda kumsalimia Dajan Masimango na kufikishia salamu kabisa za kuaga mwaka na kuanzisha mwaka mpya tena rasmi. Niseme nashukuru sana, nimefurahi. Namsalimia huyu Omar Sweden. Nasema salamu zako pia nawezi kufikia, maana ulikuwa kipenzi cha ASOV kwa muda mrefu sana. So niseme tu kwamba namsalimia Mama Ruth ya Uvira. Salamu ziweze kufikia za ASOV TV na mtangazaji wako Hamu Irakoze. Namsalimia Mimi Ndekele Sweden, nawe salamu zako zikufikie popote pale ulipo. Gisele Masimango akiwa England, aweze kufikia salamu zangu ziweze kufikia salama na maridadi kabisa. Davero Norvege. Rishka Nziko na Papa Atos, salamu zangu ziweze kuwafikia mkiwa hapo Londres, ziweze kuwafikia maridadi kabisa. Tunawapendeni sana. Nadhani mwaka huyu wa 2020 una mambo mengi sana, ila yote tuyasahau, tuhesabie kuwa tunakwenda kuanza mwaka mpya
Natumai Mungu atabariki.
2021.
na atabariki na vyote vitaisha na tutasahau.
Yeah. Alafu Hamwe ni mchoyo.
Ni mchoyo wa vipi?
Huwezi kuwasalimia watu wote umsahau visionnaire wetu. Huwezi kuwasalimia.
Niseme tu kwamba nifikishe na salamu zangu za dhati kabisa, nisimbagui.
Visionnaire wetu Papa Apotre Pierre.
Nashukuru kuona umemkumbuka na siwezi kumsahau producer wangu na kameramani wangu Wise Pro, nawe nikutakie heri ya mwaka mpya. Na sasa tumetumika na wewe vizuri, tumeanza vizuri na tunakwenda kumaliza vizuri inshallah. Niseme nawe siwezi kukusahau producer wangu, asante sana.
Mimi nimepata message kutoka kwa Dama Eva.
Aha. Dama Eva.
Maeva kutoka Sweden. Anasema na yeye huwa
Tunakupa hai.
anatufuatilia mara kwa mara.
Ndio.
Jile Musaba na yeye yuko Sweden.
Aha. Mhm.
Anasema da Bijou, Danasi, dada Hamu huwa nawafuatilia kwa mara nyingi sana.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa nini mnisahau?
Tunawapenda sana na wamama wa Lin
Nasema tunawapenda sana.
Hatuwezi tukawasahau
Shopping hapo Sweden tunawapenda sana. Familia ya Buleng Sweden tunawapenda sana. Hapo tunawaona wamama wa Asov England na Norvege tunawapenda sana.
sana.
Dajaki, Mama Alice Sweden.
ASOV TV Lubumbashi, watangazaji wote wa ASOV dunia nzima, we love you so much. Yani tunawapenda sana.
ASOV TV Congo, ASOV TV Kenya, ASOV TV Tanzania,
TV Tanzania.
Tanzania, kwa nini usahau Tanzania?
ASOV TV fasi yote dunia nzima, tunawapenda sana.
Tunawapenda sana, tunawapenda sana kwa kweli. Ikiwa tunakaribia kumalizia malizia, pengine dada Hamu, tunaweza kuzungumziaje haya mambo tufanye nini?
Ndio.
Tuyaweke kunako mikono ya Mungu au tufanye?
Mi ningependa
Ila tumesahau kitu kimoja.
tuzungumzie yale ya Katumba kweli.
Aha, yale maji.
Yale maji
Yale maji yalikuwepo.
Hata vile vile Kongo maji yalitisha.
Kongo.
Kutoka ilikuwa ni kutoka, maana maji imetoka tangu le 17, ilikuwa mvua kubwa, na hiyo mvua imesambaa mungini mzima, kuanza Mulongwe hadi kwenda Kasenga 5 km carré, kwanza pale paka Kutanganyika, labda na 1 km ni kidogo, inaweza kuwa 1 km et demi carré ndo Mulongwe imesambaa.
Vile ni mazambi yamekuwa mengi, sijui.
Labda tumombe Mungu msamaha, dhambi zilikuwa nyingi
Mungu atusamee kwa kweli.
Kuna yale mambo ambayo yaliweza kupitika mwaka 2020 ambayo yalikuwa hajawahi kupatikana.
kabisa.
Ndio.
Ha? Yaani
Alafu mwaka 2020 watu walipata ujauzito sana, walizaazaa sana au
mambo ya karate. Akiwemo nani? Siri yako. Siri yako.
Niseme tu asante sana, tumefurahi kwa kweli, tumekutana watangazaji sote kwa pamoja, tumewaletea changamoto fulani kuhusu mambo ya karantini, corona, vitu vingi, maisha.
Yeah, next time nadhani tutakutana tena kwa sababu kuna comment fulani ambazo nilikuwa nikizisoma naona tu yeah.
Yeah. Lazima tutakutana tena kuwaletea vitu vipya tofauti tofauti.
Yeah.
Tunakwenda kwenye mwaka 2021, hivyo tujiandalie vitu vizuri vizuri tu.
Na itabidi tubadili mfumo. Itabidi tubadili mfumo. Wale wapenzi watazamaji wa ASOV tuweze kubadilisha mfumo.
Aha. Aha. Aha.
Na natumai ikiwa utakuwa ukitufuatilia mara kwa mara, mpenzi mtazamaji, tunakuahidi kitu.
Sana, yeah.
Tunakuahidi kitu, tunapaswa kubadili mfumo mwaka 2021 ikiwa Mungu atatupa uhai.
Yeah. Na kitu kingine ambacho ningemwomba Mungu mwaka 2021 kisitokee hizi ndoa za kuwaforce watu.
Ni kweli.
Unaona kuna ile unakutana mtu anaolewa na mtu hamtaki ati kwa sababu familia inataka.
Ndio.
Unaona hicho kitu kusema ukweli.
Ila hicho kitu kilikuwa toka zamani Dana, si?
Mi lakini unajua
Kilikuwa toka zamani, na wanasema kuwa ndoa ilikuwa inafanya watu kudumu kunako ndoa. Unaamini hicho kitu?
okay.
Unakutana wazazi wamependekeza.
Lakini ni utumwa, ni utumwa. Unajua kuolewa na mtu ambaye hujampenda, no.
Na mtu ambaye hujampenda, unakutana labda una mtu wako ambaye unampenda lakini wana mtu
Ni utumwa kwa kweli. Usikubali kuolewa na mtu kwa sababu ya familia tu imemtaka.
au kwa sababu ako na pesa.
Haiwezekani.
No, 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 no.
Olewa na mtu ambaye umempenda mwenyewe.
Wanasema ndoa watu walikuwa kidumu.
Lakini kivyako wewe si bora mtu olewe na mtu.
Hakuna kudumu. Mimi siwezi kuolewa. Mimi kiupande wangu, na ninashauria na jamii inayokuja, new generation, kwamba usikubali kuolewa na mwanaume kwa sababu ya kuprofite kitu fulani. Pengine wanawake sana wa Afrika tunapenda wanaume wa nje ya nchi kwa sababu tunajua atanipeleka Ulaya, nitakuwa na maisha mazuri. Hata hapa Afrika kuna maisha mazuri, yes.
Ndio, ndio.
Kwa nini wewe umeolewa Afrika na una maisha yako? Kwa nini Dana si yupo pengine na mchumba wake na mume wake sijui, lakini maisha yake anajua jinsi anavyoendeleza mwenyewe. Unanisikia vizuri?
Na nini Hamu?
Lakini siwezi kujua, mimi sema pengine una mchumba, pengine huna, wewe mwenyewe ndo unajua.
Kona mwao ni
Ila tusiwe na watu kwa sababu ya kitu au kwa sababu ya vitu. Tuwe na watu kwa sababu tunawapenda. Au si?
yeah.
Mimi wa kwangu wa kwanza nampenda. Kwa sababu gani? Siangalii vitu, mimi nampenda yeye. Unaona, nikisema niangalie vitu basi vitanipo.
Hamu, hapo unaweza ukakutana unajikogotea, maana anaweza kuuliza naitwa nani, ukashindwa kumtaja. Sasa Hamu, hatujakuja hapa kuwataja mabebi zetu, lakini ni heri kuwa yupo.
Mimi
Kitu kizuri sana.
yupo, kwani asiwepo? Yupo. Yupo.
Yupo.
Mimi mwanamke mzuri kama mimi naweza kusema sina mchumba? Ni unafiki, ni mkosi. Nina mchumba, lakini tunasoma na tabia. Umeona, nikiona simuwezi aka bado mimi binti mchanga. Ni ASOV TV, ulikuwa na Hamu Irakoze, ulikuwa na Dana C, ulikuwa na Dabijou. Nadhani tumeweza kuleta mambo mengi sana, changamoto nyingi ambazo umeweza kuzisikia, CJ nyingi ambazo tumekuja kujadili kwenye siku hii ya leo.
Ikiwa tuliweza kuahidi vile vile, kama mimi upande wangu tumeweza kuahidi kuwa tutaweza kubadili mfumo, kuweza kuletea mambo mazuri, mambo matamu.
Wapenzi wa ASOV TV, tunawashukuru sana watu ambao wamechukua muda wenu na kufuatilia kipindi chetu. Alikuwa ni Hamu Irakoze, alikuwa ni Nancy Amanda na Dabijou kwenye microphone, ambapo tuliweza kuzungumzia mwaka 2020 ulivyopita. Watu ambao hamjafanya subscribe, please fanyeni subscribe, share vipindi na wenzenu, kwa sababu wao pia wanatamani kusikia vitu ambavyo tunaviongelea na vitu ambavyo tunavifanya. Tunawapenda sana. Ciao, bye, love you.
Bye bye.
Bye. Love you, man.
Wapendezi. Tuna enjoy.
Asovu. Wanawake tusonge mbele, na Asovu twende mbele. Wanawake tusonge mbele, na Asovu twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale.